Dozen Selection.
Mambo vipi Mimi Mars?
Poa sana, mambo vipi?
Leo umependeza sana ise.
Nashukuru mno.
Hebu tuambie, tumeona haso zako kwenye movie sio za muda mrefu, lakini zimekuwa na manufaa makubwa sana, au sio? Mpaka leo tuko Mlimani City, tumekuja kucheki you again.
Yes.
Ilikuwaje hii?
Ilikuwa poa. Nilifanya audition mwanzo wa mwaka huu. Nilifanya audition kama tatu nikaweza kufanikiwa kupata, ndo nikapewa role ya Sofia. Kwa hiyo nilikuwepo, ndo maana zile safari zangu za kwenda Nairobi zilikuwa ni nyingi sana, ndo tulikuwa tunashughulikia movie hii kipindi hicho. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeweza kufanya kitu kizuri na Watanzania wamekipokea vizuri, wamekuja kwa wingi. Kwa hiyo nashukuru kwa support yao. Yeah.
Watu wa pengine hawafahamu kwamba hii ni movie yako binafsi ama ni crew ama is what?
Hii ni movie ya Wakenya. Alio mwenye hii movie ni Nick Mutuma, ambao pia alikuwa ni yule kijana ambao yuko kwenye movie ambao pia leo yupo hapa. Kwa hiyo alikuwa ameongea na Vanessa, alikuwa anatafuta actress wa Kibongo. Kwa hiyo alipowapa majina na nini, lakini akanidokeza na mimi akaniambia kuna issue ya movie, Nick Mutuma anatafuta actress wa kike, kwa nini usijaribu? Basi ndio hivyo, ndio ilivyokuwa na ndio ilivyotokea, na yeye ndio mwenye movie na yeye ndio amedirect, yeye ndio ameproduce. Kwa hiyo yeah, movie ni ya kwake, sio yangu.
Experience ikoje kwenye kubadilisha lugha kwa sababu umeifanya kwa Kiingereza?
Ilikuwa poa, maana mimi Kiingereza kidogo hakinishindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa raha. Nimeenjoy zaidi nadhani. Yeah.
Kuna kitu ambacho umegain labda pengine ni tofauti na movie ambazo umeshiriki Bongo?
Sijai kushiriki movie yoyote, hii ndio movie yangu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi ambavyo vitanisaidia katika safari yangu ya kuendelea mbele. Yeah.
Na promise yako kwa Watanzania sasa hivi ambao wanakutazama pia, au sio? Vipi wewe na Vanessa, labda kwa sababu mmekaa sana kwenye kideo na nini, ni artist, mna maisha yenu na nini, mnaweza kuja kufanya kitu pamoja labda anyway.
Inategemea, unajua kila mtu anajaribu bado kujenga hekalu lake. Kwa hiyo nadhani tukiwa tumeshafika kwenye sehemu ambayo tunaona sisi wote wawili tunaweza ku join forces, nadhani ndio itatokea, lakini kwa sasa hivi kila mtu ana yes.
Sema Vanessa tujamuona hapa.
Yuko na baby. Yupo Marekani.
Wewe ushamiti na shemegi mpya labda?
Nilimuona kipindi kile nilipokuwa nimeenda Marekani, lakini other than that tunaongea tu kwenye simu, akipigiana simu basi.
Kwa hiyo mchongo ulikuwa unaofahamu siku nyingi.
Ndio, mimi tena jamani mwanafamilia tena nisijue.
Sasa uoga unakuwa wapi wewe kumtambulisha mpenzi wako kama sister yuko confidently anafanya hivyo?
Hayo ni maisha yake yeye aliyochagua yeye. Mimi hapana kidogo. Yes.
Big time.
Big time.